Jambo la kwanza, nimeweka jopo ambayo tunaita Judicial Commission ifuatilie uhalifu na ituambie ni nani alizembea kazini ndio haya mambo yakatokea, na huyu bwana washirika wake ni nani, haya makaburi yaliendelea vipi, hii kazi hii mambo yote yaliyotendeka yalitendeka vipi? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nimeweka pia task force ya watu ambao wengi wao ni watu wa dini, kwa sababu na tunaamini dini ni mahali ambapo watu wanakimbilia wakiwa na matatizo na mashaka, lakini pale wahalifu wanapotumia dini, ni vipi tutazuia jambo hili lisifanyike tena katika taifa letu la Kenya? You know? So I am not taking it lightly. You know, I am taking responsibility that as president, this should not have happened. And certainly, some people who are responsible for this failure on the part of government will have to give an account, because it should not have happened when we have all the agencies. We have our intelligence, we have our CID, we have the chiefs and all the other people in the whole of that ecosystem. We should not have allowed this, which this kind of thing should never have happened. But it has happened. We have to take responsibility.
Naam.
Yeah. And the promise that I am giving to the people of Kenya is that we will get to the bottom of this matter.
Okay.
And I am also giving them my commitment. I know there are people who are jittery about, they are saying we should not regulate the church. And that is correct. We should not regulate the church.
No.
The same way we should not regulate the media. No. Let us have an institution that self-regulates. We want to establish from our religious leaders, how can they as religious leaders agree on a mechanism that makes sure that criminals and crooks do not take advantage of religion and of faith to be able to cause harm to Kenyans.
Na Mheshimiwa Rais, kabla ya kakangu kuuliza swali, umezungumza na napenda nikupongeze na kukuhongera kwa kuomba msamaha mbele ya Wakenya, lakini Waswahili wanasema ada ya mja hunena, lakini muungwana ni kitendo. Wana Malindi hadi leo wanalia kwamba idadi ya watu 200 kupotea, huja kanyaga guu pale kwenda kusema nao kuomba msamaha. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikwenda kule na akafungiwa kuingia, na wengi wakasema afadhali huyu ametukumbuka, rais hajafika. Huu ungwana wako uko wapi hapa, Mheshimiwa Rais?
Hiyo ni siasa. Pale kwenda pale kwa kiongozi wa upinzani inasaidia nini? Yeye si mjasusi, yeye si askari, yeye si daktari, hajaenda kufanya ile kazi ya kutoa miili, ameenda kufanya nini? Askari walisema pale kwa sasa ni crime scene. Yeah? Wale ambao wanatakikana pale kwa sasa ni wale watu ambao wanahitajika katika hiyo shughuli. Wale watu wataenda kufanya forensic work, wale madaktari, wale wapelelezi ndio wako pale. Wakishamaliza ile kazi, yeah, ndio tutapata nafasi. Wakishamaliza ile kazi ambayo inaambatana na sehemu yao kama professionals wa hiyo field. Ndio sababu hata yule bwana aliambiwa, bwana, hapa ni kuna wenye wanakubaliwa kuja hapa kwa sasa, lakini tumezoea kama Wakenya kila jambo siasa. Oh, unajua sasa mimi nimekuja hapa. Kama huna ya kufanya pale, unaenda kufanya nini?
Naam.
You know? Kwa sasa mimi nimechukua nafasi yangu, nimetuma kila mtu. Waziri wangu ambaye ni wa usalama ako pale every 2-3 days he's there.
Lakini pia wewe utakwenda Malindi.
Mheshimiwa Rais.
Make sure pale mambo ya hayo yote yatakuwa yamemalizika, the place has been declared it's no longer a crime scene, I will go to Malindi.
Na Mheshimiwa Rais, kutokana na uzito wa suala hili la maafa ya Shakahola ambayo kwa kiasi kikubwa sasa yamekuwa gumzo, uliyataja maafa haya sawa na ugaidi ama sawa na tukio la ugaidi. Hata kusema kwamba ni sawa na tukio la ugaidi, uliyasema kwamba huu ni ugaidi, lakini Kulingana na jinsi mnavyoendesha taratibu hizi za kuchunguza.